Mpaka sasa hivi bado hujachambua hata mboga.
Yaani nimetoka hapa na ungo ncha. Yangu ni chama. Si ndio kiusingizi nikasema hem kwanza ngoja kwanza nipumzishe fuvu hili. Maana vichwa wanavyo matajiri. Nipumzishe fuvu hili. Nikiamka hapa nitachambua. Maana na wewe tena naamka hapa na wewe narudi.
Nani tu nani?
Nilala hapa. Yaani ndoto ndio imeniamsha.
Ndoto? Ndoto gani tena?
Yaani nimeota tuna bonge nyumba.
He.
Tuna magari.
We.
He.
Mke wangu kweli. Wewe mwenyewe uliniambia mume wangu tuache mambo yote. Hii rangi umeona ilipo nini? Ilivyojipiga piga. Tuimalizie, imekuwa kama bata loalisha. Yaani akialisha bata si mavi yake anachanguka mwa, ina maana inatokea mistari. Ndio hivi. Na mara sasa tunatakiwa tumalize seti.
Lakini hii nyumba wengine tofali tupu. Sasa sisi hapa yaani hiyo fashion hiyo swaga wenyewe wanaitaga.
Ah, kupiga rangi.
Mnaitaga nyie swaga hiyo.
Ah, kupiga rangi swaga.
Hapa tununue, yani tufanye mpango tununue gari rangi achana na ile ndoto, yani ile nahisi kuna kitu.
Allah. Walikuwa wanataka tembele makalio. Sasa tembele makalio. Hiyo mbona staili mpya? Watu watembea miguu wanatembea makalio. Kwa hiyo
Uko kwenye gari tunakalia unakaa tena unakuwa unatembea na matako.
ulimwengu nyewe mna maneno. Sasa hilo gari mimi nalipataje? Yaani hilo gari tunaenda wapi? Kwa sababu mimi zile sehemu ya kununulia magari sijui bei zake sijui. Huwezi kwa kukumbuka tu labda gari buku mbili kumbe 3,000.
Nimemkana namba.
Kumbe ulijipanga ile ndoto yako. Ndoto mbona kama kweli.
Hata nilivyoota na namba mule nikaanza nikaanza ile namba ile nika.
Jamani. Ndoto hizi. Haya leta nimpigie namba hivi.
Namba.
Ndio msifu nani?
Hiyo sijui anaitwa nani, sijui Doto, sijui nani magari.
Kama Charles Magari, yani kama mfalala huyu, ila huyu yule mwigizaji huyu magari. Huyu anani? Ngoja tumpigie. Karibu.
Karibu nikuhudumie kiongozi.
Habari, salama.
Salama kabisa.
Shikamoo.
Karibu nikuhudumie kiongozi.
Salama. Sasa kaka ameota amepata namba zako kwenye simu ndo kanipa. Ndo mimi nataka nikupigie, nataka niulizie bei za magari, nataka magari.
Ah, sawa, karibu. Sasa ulikuwa unahitaji gari zipi? Gari za kutoka na familia au gari?
Nilikuwa nataka ile mgongo wa nini? Mgongo wa nini?
Mgongo wa chura.
Mgongo wa chura.
Ah, sasa kiongozi, hapa mgongo wa chura zimetuishia hapa. Tuna gari nyingine hapa, tuna Crown, ya tuna Alteza, pia tuna Aria na Mark X.
Aha, sawa. Eti anasema vipi? Mgongo wa chura umeisha, ila ana maketi, anaiteza na nini sijui gari nyingine. Ila sasa alafu anasema tuchukue ya familia au ya mtu binafsi, yani ya watu wawili wawili.
Ya familia ya nani ya nani? Tuchukue gari ambayo yani sisi hapa na watoto wetu tu.
Watu wanne watatu.
Tukichukua familia tukienda kule kwenye itima kule, tutabeba ukoo mzima. Sio kuja mjini wanataka kuja Dar es Salaam.
Sasa wewe unapiga tu simu wakati kuna harusi, kuna nini?
Juzi sisi tumetoka kuzika, lazima kutakuwa na ubwabwa kule.
Halo.
Ndio.
Samahani kaka, si unajua tena mambo ya kujadiliana kifamilia. Usiogope, usitukele, usikeleke. Sasa gari ya bei rahisi shilingi ngapi?
Ndio. Hapa kiongozi, nini tunaanza na Crown. Crown ni milioni 20 na Mark X pia ni milioni 25. Alteza ni milioni 20, lakini kwa kuwa mteja wetu mpya tunakufanya discount, tutakuuzia kwa milioni 15.
Umesemaje?
Alteza milioni 20, lakini kwa kuwa wewe ni mteja wetu mpya tutakuuzia kwa milioni 15.
Wewe mjinga umekaza. Hebu acha. Acha hiyo habari basi, yaishe.
Imekuwaje?
Mwache. Ana basi. Wewe, mbona hivi vitu vinakuwa vina bei alafu vinaharibika mapema kuliko kujenga nyumba? Si bora ufanye vitu vya msingi kuliko hivi. Ayambia aliteza, sio aliteza, sio Crown milioni 20. Sio nikahisi labda atashuka labda kwenye 400,000, 500,000. Mwisho milioni 15. Wewe umeona kidude? Milioni 10 hakijafika.
Yaani kigari tu kimoja bado hujaweka mafuta, kakijaribika hujakitengeneza, sijui kijafanyaje. Iligoma hili aliharibiki ovyo. Miaka gedegede kuja kulilepea mwenyewe upende.
Basi tuuze nyumba tununue gari.
We koma. We hey. Hivi una akili au matope? Nakwambia au matope. Stop mama. Hakuna kununua nyumba. Hakuna kununua gari.
Basi mume wangu tena yaisha. Sawa.
Chanza nini hapa?
Hapa alikuja rafiki yangu. Alikuja rafiki yangu hapa nilisoma naye kipindi hicho. Kuja leo. Kaja hapa. Sasa amekuja hapa akanipigia simu tu mimi mtu fulani. Kama basi ngoja nikuelekeze. Kaniambia hata usinielekeze. Mwenyewe anataka fanyaje? Katati sijui nani kufanyaje sijui mwenyewe.
Yaani kukutrack. Si wanasema kutrack, yani kakutrack mpaka hapa.
Yaani hata ningekuwa chooni angeniona. Nimeona simu yake hiyo kubwa. Simu yake kubwa kweli kweli. Yaani afanya hivi tu muda wote. Nishangaa. Kwanza mimi mume wangu basi tumeshindwa lugha tununue hata simu.
Huyo rafiki yako wa kike wa kiume?
Yule wa kike anaitwa Tina.
Wa kike? Kumbe mashetani wawili mlikutana. Hapo hamna hata Yesu. Yaani hata malaika hayupo. Endelea kuchambua mchele. Eti mchele nini? Mboga ya majani. Nyie ni mashetani. Mbwa wewe.
Anunue hata simu basi.
Nenda kwa chambua mchele. Mboga hapo. Hawa Tanzania ni humu. Mimi najua mmepiga mahesabu kibao, nini naumiza kichwa, mke wangu anataka kitu. Kumbe mmekutana mashetani wawili, msiokuwa na mapembe wala mikia. Mbwa wewe.
Mbwa wewe na wanao nitakuachia na ondoka.
Nitishia eti.